Historia kidogo ya sisi wanadamu, tunatoka wapi na kwa nini tuko hapa. Tukilijua hili, pengine himma zetu zikapanda juu zaidi kwenye lile ambalo kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na akatuleta hapa ulimwenguni. Na pia katika baadhi ya vizizi vya unsuria na asabia na ubaguzi wa rangi, ukabila na mengineyo. Kwa hiyo hili nimeona nilitangulize na nitalizungumzia kwa mujibu wa ayat min alkitabi wa as-sunna, na kutoka katika min al-ayat min alkitabi was sunna, katika Qur'an na katika as-sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi wanadamu ni kama alivyotuelezea Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake Al-Aziz pale aliposema, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabirun, kama ilivyokuja katika aya ya 13 ya suratul Hujurat. Nitazitafsiri aya hizi, na aya nyingine ni aya katika suratu An-Nahl aya 72 pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibat afabilbatili yu'minun wa bini'mati llahi yakfurun. Na kadhalika aya 21 katika surati Ar-Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wal ayatu fi hadha al-babi kathiratun jidda. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake Al-Aziz anatuambia kwamba katika ile aya 13 ya suratul Hujurat anasema, enyi watu, hakika sisi tumewaumba nyinyi kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Sote tumjua mwanamume huyo ni nani na mwanamke huyo ni nani. Kwa hiyo tumetokana na watu hawa wawili, mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'il, na tukawafanya nyinyi katika shu'ub, katika mbari kuu zile, mataifa makuu, na chini yake pakatoka qabail, makabila. Na ukitaka utapambanua zaidi, baada ya makabila kuna fasail, kuna ashair, kuna afkhadh, kuna butun. Na karibu maneno yote haya yametajwa kwenye Qur'ani ila mawili tu, al-afkhadh wal-butun. Lakini ukisoma katika ayat, wa anzir ashirataka al-aqrabin, al-ashira imetajwa, wa fasilatihi allati tuwihi, fasila imetajwa. Na shuub na qabaili ni hizi zilizotajwa hapa. Kwa hiyo sisi wanadamu tumetokana kwenye asili moja, kisha tukaja tukagawika kwenye shuub na tukagawanyika katika qabail. Aliyefanya kazi ya mgawanyo huu ni Al-Alimu Al-Khabir, Allah subhanahu wa ta'ala, na lengo kubwa kabisa litaarafu, ili mpate kutambuana.
Lakini sio asili ya ubora wala sio asili ya utukufu. Kwa kuwa wewe tu ni bani fulani kutokana na mbari fulani au kabila fulani, basi wewe ni bora kuliko mtu fulani. La, ikikujia hiyo katika akili yako, ujue ni sheitani ndiye aliyekuchezea wewe, umechezewa na sheitani. Ikikupitikia tu kwamba kabila langu mimi ni bora kuliko kabila fulani, au lugha yangu mimi ni bora kuliko lugha fulani, ujue kwamba wewe umechezewa na sheitani. Asili ya hivi vitu vilivyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni taarafu, lakini almakruma iko katika taqwa. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye mtukufu zaidi kwenu nyinyi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ni yule aliyekuwa taqi zaidi kuliko mwingine. Ukizidi katika takwa utazidi sharafu, ukizidi katika takwa utazidi karama, ukizidi katika takwa utazidi fadhila. Kwa masala ghairu manutatin bilqabail wal ashair wal afkhadh wal fasail wal butun wala fi alwan wal alsun, la, haiko hivyo. Asli ya sharaf ni taqwa Allahi azza wa jalla, inna akramakum inda Allahi atqakum. Na ukiangalia mtiririko wa kuumbwa mwanadamu na kuja hapa ulimwenguni uko hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala amevileta vizazi vizazi baada ya Adam alayhi salatu wassalam, amevileta katika ulimwengu, watu wakazaana wakaingia wakawa wengi. Lengo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyotuambia Allah katika alhadith alqudsi ambayo ameitaja alimamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake kutoka kwa sahaba Iyadh bin Himar radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Allah, inni khalaqtu ibadi hunafa fajtalathum ash-shayatin faharramat lahum ma ahlaltu lahum wa amaratuhum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultana, hakika mimi nimewaumba waja wangu wote ni hunafa, ni watu viumbe vilivyoacha shirki, yani almailuna an shirki walmuqbiluna ila tauhid. Ndivyo watu walivyoumbwa, ndio asili ya maumbile ya mwanadamu ni tauhid. Ameumbwa mwanadamu hivyo, wanadamu wote wameumbwa hivyo, kumpwekesha Allah alwahid alqahhar. Na watu waliishi katika hali hiyo ya kumwabudu Allah peke yake bila ya kumshirikisha na chochote, mpaka alipowajia wao sheitani, fajtalathum ay sarafatuhum au dhahabat bihim, akawapondosha wao, akawatoa wao katika njia ya sawasawa, wakaanza kuyaharamisha mambo ambayo Allah amewahalalishia wao, na wakaanza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo ambayo hawana hoja yoyote kwamba hao wanafaa kuwa washirika wa Allah. Wakaanza shirki. Ilipokuja shirki katika ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala akamleta mtume wake Nuhu alayhi salatu wassalam. Falabitha fi qaumihi alf sanatin illa 50 ama faakhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Qur'ani inatueleza hivyo. Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam akakaa na wao kwa muda wa miaka 1000 isipokuwa 50, anawalingania kwenye tauhid, waache hii amali mbaya ya ashirku billah. Anayedhania kwamba asili ya wanadamu fulani ni shirki, dhana yake ni ya kimakosa na hajui historia sahihi. Kuna watu wanadhania kwamba asili ya Mwafrika ni kuabudu mapango na kuabudu mizimu na uchawi, kwamba hii ndio dini ya wazee wetu, tuache dini za wazungu na Waarabu, wakikusudia Uislamu na Ukristo.